Poleni kwanza.
Asante.
Tuna changamoto kwa hospitalini kwetu.
Okay.
Vipimo vimeharibika. Lakini kutokana mimi na uzoefu wa muda mrefu hapa kazini, yani naweza nikajua mnachoumwa kwa sehemu ambazo mnazotokea.
Okay.
Wewe unakaa
Mimi nakaa nani? Tabata.
Na huyu mwenzako
Sinza.
Ni wapenzi, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe una muda gani kutoka uanze kukaa Tabata?
Mwaka wa 6 sasa.
Na wewe?
Nilikuwa najua.
Mimi na miaka 2.
Sasa jamani, Sinza Tabata mna muda mrefu hivi, mnashindwa kujua kwa kitu gani kinachoasibu?
Sasa daktari, kweli tungekuwa tunajua kama hivyo, tungekuja kupima vya nini? Tungekuja kupima tujue.
Basi sawa, nisizunguruke tu, ngoja niwaambie tu moja kwa moja. Yaani hiyo ni azuma tu. Ni UTI nyinyi mnaumwa. Kuna hapo niwapatie tu azuma.
Ah, wewe. Daktari, ukachukua bana kwa azuma zako. Sasa nini?
Jamani,
hebu tupime ili tujue tunaumwa nini. Kama tunaumwa malaria.
Nimesemaje? Mimi ni professional yangu. Wewe ulikuwa unaniambia tunakaa Tabata, wewe unataka kusinza. Combination kabisa, yaani najua kabisa hii ni UTI.
Wewe unatibu watu kulingana na mazingira ambayo wanaotokea.
Jamani, sasa wewe unafikiri Tabata watu watakuwa wanaumwa nini? Eh? Sinza watu watakuwa wanaumwa nini?
Siwezi kuumwa typhoid.
Hauwezi kuumwa typhoid.
Kwa hiyo hata malaria hamna.
Dada, ongea na mwenzako vizuri.
Babe, ndio maana nikwambia, yani hizo hospitali za huku mtaani sio kabisa.
Sasa mnachukua azuma mchukue.
Hatuchukui bana, bora tuondoke.
Basi kama basi mnabishana na mimi basi mmevunjika, chukueni magongo mgani.
Hii ni maajabu.
Ndio maana nikamwambia nyie mna UTI.
Ah, tuondoke.
Kwa mnipiga.
Tuondoke.
Ah, anyoshe mkono
Piga.
Achana naye.
Sikiliza.
Wewe ukome, sawa?
Okay, Sikia.
ndio mnipige.
Nyosha mkono uone kuvunje, utumie haya magongo.
Nesi!